Wash off that sexy body and take a naked picture for my eye.
Huenda kauli ya Diamond Platnumz inaweza ikawa imemshtua kwa kiasi kikubwa sana Harmonize na kumwamsha. Tunafahamu kwamba kwa sasa Harmonize yuko na tour yake huko Marekani na imeendelea kufanya vizuri sana. Kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri kupitia Insta story yake, Harmonize ameendelea kuwaonyesha mashabiki zake namna ambavyo ameendelea kufanya tour yake huko Marekani, na amekuwa akionyesha namna ambavyo anakutana na wasanii mbalimbali na wasanii pia wana appreciate kile ambacho anaendelea kukifanya Harmonize. Lakini pia nimecheka sana, nilikutana na moja kati ya msemaji mmoja wa mitandao ya kijamii Instagram huko, anasema kwamba Barack Obama bana alishangazwa kukutana na Harmonize na akawa amestaajabu. Yani badala ya Harmonize kushangaa kukutana na Barack Obama, Barack Obama ndo akashangaa. Sasa tunakumbuka kwamba hivi karibuni Diamond Platnumz ameweza kutangaza kwamba moja kati ya vitu ambavyo anaenda kuvifanya mwezi huu wa saba ni vikubwa zaidi. Aliandika kupitia Insta story yake. Nafikiri mashabiki wengi wa Diamond Platnumz watakuwa waliona kile ambacho alikiandika, ila kama ukukiona na kukumbusha tu na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa kwa Harmonize, kwa sababu ni kama ameona Diamond Platnumz ameamka sasa na akaendelea kufanya yale ambayo alitakiwa kuyafanya. Kupitia Insta story ya Diamond Platnumz alisema kwamba Julai ni mwezi wa mama yake kuzaliwa. Sasa mwezi huo alisema atautumia rasmi kuachia mvua ya mawe, kolabo za nje na za ndani, na amesema atahudumu akiwa namba moja kwa mwezi mzima, yani atatrendi mwaka 2023 24. So akawa amezungumza kwamba mwezi Julai utakuwa ni mwezi wake, mwezi ambao atashikilia namba moja kwa muda wote mpaka mwaka 2024. Sasa baada ya hiko ambacho Diamond Platnumz aliweza kukizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, naona ni kama kumemtekenya hivi Harmonize na ni kama kidonda kimeanza kuwasha hivi, kwa sababu Harmonize naye pia ameamua kuonyesha kupitia Insta story yake, lakini pia kupitia mashabiki zake ambao wamekuwa wakimfuatilia, ameamua kuonyesha namna ambavyo anakuja na ukubwa wake. Sasa ameonyesha kolabo mbalimbali ambazo ameweza kuzifanya na amewaonyesha pia mashabiki zake kwamba kile ambacho anakifanya habahatishi. Kolabo ya kwanza ambayo ameweza kutangaza kwamba ataiachia ni kolabo ambayo ameweza kufanya na msanii kutokea Marekani, ambaye huyu ni msanii ambaye ana asili ya Jamaica, na ukifuatilia vizuri huyu msanii bana ni msanii ambaye amesainiwa kwenye lebo kubwa tu, anaitwa Mavado. Ni moja kati ya kolabo ambayo huenda itakuwa kubwa pia na huenda inaweza kumfanya Harmonize akaendelea kufika kwenye mipaka ya kimataifa, si ndio bana? Lakini pia Harmonize amefanya kolabo nyingine na ni moja kati ya kolabo ambayo tayari imeshatoka, kolabo ambayo inafanya vizuri sana na Kenso. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo ni kama yale maneno ya Diamond Platnumz yameweza kumtekenya kutokana na kile ambacho kilikuwa kinasemekana pia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia mashabiki wengi wa Diamond Platnumz walikuwa wanazungumza kwamba kwa sasa ni kama Diamond Platnumz amekuwa akifanya sana biashara zake na sio kufanya muziki, na ni kitu ambacho kilikuwa kinaonekana pia kwa macho, kwa sababu watu wengi pia walikuwa wanaona namna ambavyo biashara za Diamond Platnumz zimekuwa kubwa, namna ambavyo amekuwa akiendelea kusimamia miradi yake mbalimbali ikiwepo redio pamoja na television ya Wasafi, na tumeona jinsi ambavyo amekuwa akipambana kuonyesha kwamba biashara ambazo anazifanya zinafika pale ambapo yeye anapataka. Kwa hiyo wengi wakawa wanazungumza, na hivi karibuni tu tumeona moja kati ya show ambayo alipiga, caption ambayo aliweza kuiandika, meneja wake Sallam SK aliweza kucomment pale na kusema kwamba tumechoka kuziona hizi show kwa sababu tunajua we ni mkali wa show, tunataka magoma, tunataka nyimbo. Unajua, yani kitu ambacho kinaonekana ni kwamba tayari Nasibu Abdul Diamond Platnumz ameshafanya vitu vingi sana kwenye industry ya muziki. Kwa hiyo watu wanataka kumuona sasa kimataifa, na yeye ameliona hilo pia, ndio maana akasema mwezi Julai atafanya mambo makubwa zaidi, atafanya vitu vikubwa zaidi ambavyo vitampeleka yeye kimataifa, na amesema ataishikilia namba moja kwa kipindi hiko chote. Sasa mtihani mkubwa unakuwa ni kwa mashabiki wa Harmonize, lakini pia kwa Harmonize mwenyewe. Je, ataweza kucompete na kijana huyu kutoka mbuga za Tandale, ambapo tumekuwa tukiona namna ambavyo watu wanakuwa wakiwashindanisha na jinsi ambavyo muziki unakuwa unataka kasi na namna ambavyo mambo yamekuwa yakienda, mitandao ya kijamii pia inawasukuma, wanafanya vitu vingi sana. So unaweza ukaniambia kupitia hizo kolabo mbili ambazo Harmonize ameweza kuziachia na kutangaza pia, je, zinaweza zikaendelea kufanya vizuri na kumfanya yeye aendelee kufikia malengo yake ya kimataifa na kumfanya pia aendelee kulinganishwa kama ambavyo pia watu wengi wamekuwa wakimlinganisha na Diamond Platnumz.